Now, hundreds of traders in Roysambu area in Nairobi are counting heavy losses after their businesses were demolished early Thursday morning. While some claim they did not receive any notice, others say the 7-day notice issued by the Kenya National Highways Authority, KENHA, to pave the way for the construction of bus bays was too short for them to secure alternative locations to relocate their businesses. They further say lack of a designated market in the area has left them vulnerable, noting that this is not the first time demolitions have taken place without an alternative solution being offered. Our reporter, Wanjiku Wanjiru, has more.
Viatu pia 86 zote zimeenda na manguo. Dami zilikuwa 23 zote zimeenda.
Traders in Roysambu area, Nairobi, woke up to flattened businesses, destroyed or looted stock, and shattered hopes. Many spent the better part of Thursday trying to salvage whatever belongings remained, while others were left wondering where to start again.
Nimekuwa hapa since 1998. Nilikuja hapa nikiwa msichana mdogo, nimezalia watoto wangu hapa.
Early Thursday morning, bulldozers moved in and brought down the structures, while traders operating along Kamiti Road claimed they did not receive any vacate notice. Those whose businesses were along Thika Superhighway say the 7-day notice dated 9th of February issued by KENHA to pave way for the construction of bus bays was too short.
Hiyo miaka 10 nimekaa hapa, nilikuwa nauzia watu wa mahoteli maji. Hapo ndio natoa rent, nasomeshea watoto wangu hapa, tunakula hapa, wazazi nyumbani tunawasaidia hapa.
7 days hata sisi wenyewe tukienda kutafuta place yenye tunaishi tunazungukanga tukitafuta. Kupea mwananchi 7 days na ni watu wengi haitoshi.
Traders say they have now been left with nowhere to go, many counting heavy losses while questioning the government's commitment to protecting vulnerable Kenyans.
Mimi niko na vijana kama hawa, nimezaa, niko na tujukuu na tunafanya kazi sisi hapa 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 hivi, tutaenda wapi?
School fees za kwenda shuleni ni shinda, nikaamua nikafungua hapa biashara yangu ndogo. Hapa ndo penye nategemea kupata kitu naweza weka kwa mdomo. Nimeshindwa sasa nitaenda wapi? Na nyumbani pia wananitegemea mimi.
Young entrepreneurs affected by the demolitions said they had turned to small businesses in an effort to create their own livelihoods amid limited job opportunities. However, they now say they have been left stranded.
Nilikuwa na biashara ya kuuza chuma mapikipiki, na leo venye sasa biashara yangu imeanguka, mimi ninalia sana. Hata kama angenipea notice, ningeenda nifungue biashara kule Nambale.
Kuna mahali nitaenda, hakuna. Niko hapa sasa nimesimama, si ndio? Niko na bag, iko na chakula ndani, iko na maji ndani, kila kitu. Nimepoteza job, nimepoteza kila kitu.
Roysambu is one of the many constituencies hapa Roysambu zenye hazina soko. Kila siku wanazunguka hapa Nairobi akisema ama all over the country akisema amefungua soko. Hawa watu wataenda wapi?
The traders are now urging authorities to construct a permanent market in the area to provide a lasting solution, prevent similar losses in the future, and ensure they have a place to continue earning a living. Businesses now lie flattened with stock either destroyed or looted, leaving the future of thousands of families in limbo. Wanjiku Wanjiru, KTN, Nairobi.
Tonight we bring you a story of